Leo hii tumekuja hapa maeneo ya Bunge ambako tulikuwa tunakutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya kilimo, maji na mifugo, ambayo ndio kamati ambayo inasimamia sekta yetu ya uvuvi. Na tulikuja katika kuwasilisha. Wasilisho letu lilikuwa ni utekelezaji wa bajeti hii ambayo ya mwaka huu wa fedha ambayo tunayo, tulivyotekeleza mpaka kufikia mwezi Februari, lakini vile vile makadirio ya mapato na mapato katika mwaka ujao wa fedha utakaoanza mwezi Julai, yani mwaka 22 23. Kwenye wasilisho letu tuliongelea maeneo ya vipaumbele katika sekta yetu ya uvuvi, na maeneo yako mengi, lakini nikisema yale makubwa matatu yanataka tutoe mchango mkubwa. Tunataka tujikite tutoe mchango mkubwa katika kuchangia kwenye uchumi wa bluu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo utakuta kwamba maeneo ambayo tumeainisha ambayo tunatilia mkazo sana ni uvuvi bahari kuu, lakini kuna ujenzi wa bandari ya uvuvi ambao unasaidia masuala ya uvuvi bahari kuu, lakini vile vile swala la uzalishaji samaki kupitia tasnia ya ukuzaji viumbe maji. Kwa hiyo ndio maeneo matatu ambayo tutajikita zaidi. Kwa hiyo nikianza katika uvuvi wa bahari kuu, swala kubwa ni kwamba tunataka ndio eneo pekee ambalo mpaka sasa hivi nchi yetu haijafaidika sana. Kwa hiyo tunataka tuanze na uvuvi. Serikali itaingia kule kuanza kwa kuvua bahari kuu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutanunua meli ambazo hiyo inaendana na kufufua shirika letu la uvuvi Tanzania Tafico, ambayo itaendesha hizo meli ambazo zitanunuliwa na serikali. Kwa hiyo tulipofikia kwa sasa hivi kuna meli ya kwanza ambayo tunategemea itakuja mwezi Disemba au Januari mwakani. Hii ni tuliandika andiko ambalo tulipata msaada wa serikali ya Japan. Na hiyo meli sasa hivi imeshaanza kujengwa Sri Lanka. Ni meli ya longliner au ya mishipi, ya kukokota mishipi, lakini ina urefu wa mita 22 na inaweza ikafika hata kwa maeneo ya bahari kuu. Kwa hiyo kuanzia Januari tutakuwa na hiyo meli ya kwanza. Lakini vile vile kama Mheshimiwa hayati rais wetu alivyokuwa anatoa anahutubia bunge kwa mara ya kwanza, alisema serikali inanunua meli 8. 4 zitakuwa Tanzania bara, 4 zitakuwa Zanzibar. Kwa hiyo kutoka kwenye mkopo wa shirika la IFAD, shirika la kilimo, maendeleo ya kilimo duniani IFAD. Na furahi tu kusema kwamba Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha alisha saini huo mkataba wa IFAD. Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwaka unaoanza wa fedha hizo fedha zitaanza. Na tulivyojipanga, huu mradi ni wa miaka 6. Kwa hiyo hizo meli hazitakuja zote kwa mara moja. Tumejipanga kwamba kufikia mwaka 22 23, ambayo ni Disemba ya mwaka 22 au Januari ya mwaka 23, tutakuwa tunamenunua meli mbili za kwanza. Alafu hizo meli mbili za kwanza kipindi cha 23 mpaka mwaka 25 tutanunua. Na tunaendelea, kuna wawekezaji ambao tumewahamasisha wawekezaji ambao wameonyesha nia ya na wao kuja kuwekeza, wa Tanzania kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu. Lakini corona hii ikiisha, vile vile tutaendelea. Kuna mashirika mengi yale ya nje yanakuja kununua leseni, yameonyesha nia ya kuja kuendelea na uvuvi kwa kukata leseni na kuvua. Kwa hiyo tunategemea kwamba corona ikiisha watakuja. Kwa hiyo hiyo ni katika uvuvi bahari kuu, lakini uvuvi bahari kuu unakuwa mzuri ukiwekeza kwenye bandari ya kwako ya uvuvi. Kuna vitu ambavyo unavikosa kwa kuwaita watu wa kufanya bandari nani bila kuwa na bandari ya uvuvi. Kwa hiyo bandari ya uvuvi serikali nako imewekeza. Imeamuliwa sasa kwamba bandari ya kwanza ya uvuvi itajengwa katika eneo la Mbegani Bagamoyo, na hatua iliyofikia sasa hivi yule msanifu tunamuita mshauri mwelekezi anatoa ile michoro ya mwisho ambayo itatupa gharama ya kujenga hiyo bandari ya uvuvi. Na serikali kwa kuonyesha nia ambayo inayo katika swala hili imetenga pesa. Kwa hiyo bajeti tuliyoomba hapa leo kuna bilioni 50 ambayo serikali itatoa kwa ajili ya kuanza. Kwa hiyo tunategemea mwaka ujao wa fedha utakapoanza tu tutaanza tena na ujenzi wa bandari ya uvuvi. Katika vifaranga mwaka huu mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshazalisha vifaranga zaidi ya 2,500,000 ambayo ni kama 33% tu ya lengo letu la kuzalisha vifaranga milioni 6 sisi vituo vya serikali. Lakini vile vya watu binafsi ambavyo wana vitotoleshi zaidi ya 21 wao watazalisha Vifaranga milioni 16. Na katika milioni 16 wao wameshazalisha mpaka sasa hivi asilimia 81 ya hivyo vifaranga, kama milioni 12 hivi wameshazalisha na watafikia hiyo. Kwa hiyo hiyo nani ya kwanza, lakini pili, sisi kupitia hivyo vituo vyetu vifaranga tunavyozalisha, kuna mabwawa mengi sana, mabwawa makubwa, sizungumzii mabwawa yale ya kuchimba, yale mabwawa ya asili yale yametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo tulijiwekea lengo kwamba mwaka huu tupandikize samaki katika mabwawa 10. Mpaka sasa hivi tumeshapandikiza mabwawa 5. Nafikiri ni hapa Dodoma, kuna Singida, kuna Tabora, kuna Meatu, mabwawa hayo. Lakini tutayamaliza hayo yote 10 katika kipindi kilichobaki, ambapo tunatoa vifaranga katika nani yetu. Na vifaranga ambavyo sisi tunazalisha tunaviuza kwa bei rahisi. Vifaranga vya kutoka kwenye sekta binafsi wanauza kifaranga mmoja kama wale ambao wazaliani, yani monosex, wanauza mpaka 300 kwa kifaranga kimoja. Sisi tunauza 150. Kwa hiyo hiyo ni katika kusubsidize ili wananchi wengi zaidi waitikie kufuga. Na uwekezaji kwa kweli ni mkubwa. Tunashukuru katika bajeti tulio nayo kuna zaidi ya bilioni kama 5 ambazo zinaenda katika sekta hiyo ya ukuzaji viumbe maji.